Field exercise ambayo inafanyika sasa hivi inatokana na lile zoezi lililofanyika mwaka jana la command post exercise. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wake. Lile zoezi la mwaka jana lilikuwa ni indoor exercise, lakini sasa zoezi hili lina tafsiri sasa yale tuliyoyafanya mwaka jana kwenye indoor exercise, jinsi gani tuna practice on the grounds with the troops. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa sana, na mambo ya msingi katika zoezi hili kama nilivyoeleza pale awali ni ile dhana nzima iliyoelezwa makusudio ya zoezi hili ambayo ni interoperability, cooperations, trust, learning from each other na mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi, na kwa hakika na lengo kubwa hasa la mazoezi haya ni kujenga ule ushirikiano pamoja katika kupambana na transnations challenges ambazo zinatukabili, ambazo hazina mipaka kwa muktadha wa siku hizi.
Yana tija kubwa sana hasa kwenye masuala ya ulinzi na usalama wa nchi yetu, kwa sababu yanahusisha kushirikiana kwa majeshi yote. Tunakuja pamoja, tunafanya pamoja, tunakuwa na uelewa wa pamoja na ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa nchi yetu. Sio kwamba anahusisha tu polisi, hapana, na majeshi mengine ya uhamiaji, zimamoto, magereza na taasisi nyingine ambazo zinahusika kwa namna moja au nyingine na masuala ya ulinzi na usalama ndani na nje ya Tanzania. Hivyo tunapokuwa na uelewa wa pamoja, tunakuwa na utayari wa kupambana na majanga pamoja na uhalifu ambao unaweza ukatokea ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania.
Tunafurahi kwamba civilian component tumeshirikishwa pamoja na wenzetu wa military component na police component kwenye mazoezi ya pamoja, lengo likiwa ni integration na kuhakikisha kwamba taarifa na namna ambavyo tunavyoshirikiana na upande wa peacekeeping, lakini maafa, masuala ya terrorism na masuala ya piracy, tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba eneo letu la Jumuiya ya Afrika Mashariki linakuwa na amani na tija kwa wananchi wetu.
Field exercise ambayo inafanyika sasa hivi inatokana na lile zoezi lililofanyika mwaka jana la command post exercise. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wake. Lile zoezi la mwaka jana lilikuwa ni indoor exercise, lakini sasa zoezi hili lina tafsiri sasa yale tuliyoyafanya mwaka jana kwenye indoor exercise, jinsi gani tuna practice on the grounds with the troops. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa sana, na mambo ya msingi katika zoezi hili kama nilivyoeleza pale awali ni ile dhana nzima iliyoelezwa makusudio ya zoezi hili ambayo ni interoperability, cooperations, trust, learning from each other na mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi, na kwa hakika na lengo kubwa hasa la mazoezi haya ni kujenga ule ushirikiano pamoja katika kupambana na transnations challenges ambazo zinatukabili, ambazo hazina mipaka kwa muktadha wa siku hizi.
Yana tija kubwa sana hasa kwenye masuala ya ulinzi na usalama wa nchi yetu, kwa sababu yanahusisha kushirikiana kwa majeshi yote. Tunakuja pamoja, tunafanya pamoja, tunakuwa na uelewa wa pamoja na ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa nchi yetu. Sio kwamba anahusisha tu polisi, hapana, na majeshi mengine ya uhamiaji, zimamoto, magereza na taasisi nyingine ambazo zinahusika kwa namna moja au nyingine na masuala ya ulinzi na usalama ndani na nje ya Tanzania. Hivyo tunapokuwa na uelewa wa pamoja, tunakuwa na utayari wa kupambana na majanga pamoja na uhalifu ambao unaweza ukatokea ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania.
Tunafurahi kwamba civilian component tumeshirikishwa pamoja na wenzetu wa military component na police component kwenye mazoezi ya pamoja, lengo likiwa ni integration na kuhakikisha kwamba taarifa na namna ambavyo tunavyoshirikiana na upande wa peacekeeping, lakini maafa, masuala ya terrorism na masuala ya piracy, tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba eneo letu la Jumuiya ya Afrika Mashariki linakuwa na amani na tija kwa wananchi wetu.